Karibu kusikiliza simulizi mpya kabisa inayohusu mauaji ya Soweto ya mwaka 1976. Mwandaaji wa simulizi hii anaitwa Eric Thomas na msimulizi ni Volda bin Baijuka. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mnamo Juni 16 mwaka 1976, wanafunzi weusi kutoka shule mbalimbali katika mji ambao unakaliwa na watu weusi wa Soweto walianza maandamano mitaani kupinga urasimishwaji wa lugha ya Afrikaans na Kiingereza kutumika kama lugha za kufundishia katika shule za wazawa. Inakadiriwa zaidi ya wanafunzi 10,000 walitapakaa mitaani katika maeneo mbalimbali ya mji wa Soweto kuanzia alfajiri ya siku ya Juni 16, wakiimba nyimbo huku wakiwa na mabango ambayo yalikuwa yanapinga kutumia lugha ya Afrikaans na Kiingereza shuleni. Kabla ya sheria ya lugha iliyobadilishwa na serikali ya makaburu ya Afrika Kusini mnamo mwaka 1974, lugha ya Kiingereza na lugha za Kibantu za Afrika Kusini zilikuwa zikitumika kama lugha za kufundishia katika shule za wazawa. Lugha ya Kiingereza ilipendelewa zaidi kwa sababu ilikuwa ni lugha inayotumika zaidi katika masuala ya kibiashara na viwanda, hali iliyopelekea lugha ya Afrikaans iliyokuwa na mchanganyiko wa maneno ya Kidachi na maneno kutoka lugha nyingine za kigeni kukosa ushawishi kwa wazawa. Sheria ya lugha ya mwaka 1974 iliyopitishwa na serikali ya makaburu ikalazimisha shule zote za wazawa kutumia lugha ya Afrikaans sambamba na Kiingereza, zikiwa kama ni lugha za kipekee za kufundishia. Bwana JG ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa Bantu Education katika eneo la kaskazini mwa mji wa Transvaal aliwaambia wakaguzi na wakuu wa shule ya kwamba kuanzia Januari 1 mwaka 1975 lugha ya Afrikaans inatakiwa itumike kufundishia hisabati, namba na masomo ya kijamii kuanzia darasa la 5. Lugha ya Kiingereza itakuwa ikitumika kama lugha kufundishia masomo ya sayansi na masomo ya vitendo zaidi kama sanaa, sayansi kimu, ushonaji na ufundi pia. Lugha za asili za Kibantu zikatakiwa kutumika katika masomo ya dini, muziki na tamaduni pia. Sheria hii ilipingwa vikali na jamii kubwa ya watu weusi. Askofu Desmond Tutu alidai kwamba lugha ya Afrikaans ilikuwa ni lugha ya unyanyasaji. Chama cha walimu cha wazawa walipinga vikali sheria hiyo. Hata hivyo, viongozi wa serikali ya makaburu waliendelea kushikilia msimamo wao wa kutumia lugha ya Afrikaans na Kiingereza katika kufundisha shule za watu weusi. Punti Jason, naibu waziri wa Bantu Education, alinukuliwa akisema, mtu mweusi anaweza kupewa mafunzo ya kufanya kazi katika mashamba au viwanda. Anaweza kufanya kazi kwa mwajiri ambaye anazungumza Kiingereza au Afrikaans, na hata mtu ambaye atatakiwa kumpa maelekezo atakuwa anazungumza Kiingereza au Afrikaans. Sasa kwa nini tuanze kubishana kuhusu lugha kufundishia katika shule za watu weusi? Katika hili sijawahusisha kabisa watu weusi na sitawahusisha kabisa. Nimefata katiba Jamhuri ya Afrika Kusini. Mabadiliko ya lugha ya kufundishia yakawalazimisha wanafunzi kujikita zaidi katika kuelewa lugha ya Afrikaans kuliko kuelewa madhumuni ya masomo ambayo yanafundishwa. Hali iliyopelekea ugumu mkubwa sana kwenye kuelewa na kufanya uchambuzi yakinifu wa maudhui ambayo yalikuwa yakifundishwa. Hali ya sintofahamu kuhusu ufundishwaji wa wanafunzi weusi katika shule nyingi za wazawa iliendelea kuongezeka siku hadi siku bila ufumbuzi wowote ule. Aprili 30 mwaka 1976, wanafunzi wa shule ya Orlando West Junior katika mji wa Soweto wakaamua kulianzisha. Walianzisha mgomo mkali sana na kugoma kwenda shule, wakipinga kutumia lugha ya Afrikaans na Kiingereza shuleni.
Hali iliyopelekea shule zingine katika mji wa Soweto kuwaunga mkono na kuanzisha migomo endelevu katika shule zote za wazawa. Wanafunzi weusi katika mji wa Soweto waligoma kwa sababu waliamini kwamba wanastahili kutendewa na kufundishwa sawa na wanafunzi weupe. Lakini pia katika mji wa Soweto watu wachache sana walikuwa wakizungumza lugha ya Afrikaans. Hivyo hawakuona umuhimu wowote wa kulazimishwa kuitumia lugha hiyo. Asubuhi ya Juni 16 mwaka 1976, wanafunzi weusi takriban 10,000 hivi waliondoka katika shule zao kuelekea uwanja wa shule ya Orlando katika mji wa Soweto kwa ajili ya maandamano kupinga kutumia lugha ya Afrikaans shuleni. Inaaminika wanafunzi wengi walioshiriki maandamano hayo walifika eneo la tukio bila kuwa na taarifa ya kina ya kabla, lakini walikubali kushiriki. Itakumbukwa pia maandamano hayo yalipangwa na tume iliyojulikana kama SSRC, iliyoundwa na wanafunzi na kuungwa mkono na makundi mbalimbali ya watu weusi. Walimu katika mji wa Soweto waliunga mkono maandamano hayo, hasa baada ya tume ya wanafunzi ya SSRC kuweza kuwahakikishia kwamba wanafunzi watakuwa na nidhamu kubwa sana wakati wa maandamano na kwamba maandamano hayo yataisha kwa amani. Mmoja kati ya waasisi wa tume ya wanafunzi SSRC anayefahamika kama CS Mashinini kutoka shule ya Morris Isaacson, iliyoongoza wanafunzi kutoka shuleni kuungana na wenzao waliokuwa wakitokea katika shule ya sekondari ya Naledi tayari kwa maandamano. Baada ya kuanza maandamano, wanafunzi wakagundua kwamba askari polisi walikuwa tayari wameweka vikwazo barabarani kuziba moja ya ruti ambazo walipanga kupita. Hivyo wakaamua kubadili ruti ambapo inakadiriwa kati ya wanafunzi 3,000 mpaka 10,000 walifanikiwa kufika katika eneo la uwanja wa shule ya Orlando tayari kwa maandamano, ambapo walianza kuimba nyimbo ambazo zinahamasisha migomo na kuanza kuinua mabango pamoja na vipeperushi vyenye kauli mbiu kama Down with Africans, Viva Azania, na If we must do Afrikaans, Vorster must do Zulu. Kama lazima tujifunze Afrikaans, Rais Vorster lazima ajifunze Kizulu. Polisi walifika haraka eneo hilo na kuanza kudhibiti maandamano hayo, ambapo waliwaachia mbwa kuelekea kwa wanafunzi waandamanaji. Wanafunzi walianza kujibu mapigo kwa kuwaua mbwa wa askari hao, kitendo ambacho kiliwafanya askari kuanza kufyatua risasi za moto mfululizo kuelekea kwa wale wanafunzi. Miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo kuwaua kwa risasi alikuwa ni mwanafunzi wa miaka 15 pamoja na mwanafunzi wa miaka 12 Hector Peterson, ambao walipigwa risasi eneo la shule ya Orlando. Mashambulizi ya risasi ya askari polisi kwa wanafunzi yaliendelea kweli kweli na kupelekea kuibuka fujo, vurugu na migomo na machafuko katika mji mzima wa Soweto. Maduka makubwa, kumbi za starehe, baa na majengo mbalimbali ambayo yanamilikiwa na serikali ya makaburu ama watu weupe yalianza kuvamiwa na kuharibiwa vibaya sana. Hospitali na zahanati katika mji wa Soweto zilijaa wanafunzi ambao walijeruhiwa vibaya sana kwa risasi, pamoja na kuwaua na kuwajeruhi wanafunzi wengi sana. Askari polisi bado walihitaji kupatiwa majina ya wanafunzi wote ambao walikuwa na majeraha ya risasi waliofikishwa katika hospitali na zahanati ili washtakiwe kwa kuanzisha mgomo. Hata hivyo, madaktari waligoma na kuandika majeraha ya risasi kama ni majipu. Siku moja baada ya tukio hilo la kinyama kabisa kutokea katika mji wa Soweto, askari polisi takriban 15,000 wenye silaha nzito na mabomu walipelekwa katika mji wa Soweto. Askari polisi walizunguka mji mzima kwa kutumia magari na helikopta kuweza kuhakikisha mji mzima wa Soweto umetulia.
Jeshi la Afrika Kusini pia liliwekwa standby kwa lolote ambalo lingeweza kutokea. Katika tukio la kinyama kabisa la mauaji ya Soweto, inakadiriwa kutokea vifo 176, wengi wao wakiwa ni wanafunzi, na huku vyanzo vingine vinakadiria vifo vingi zaidi na majeruhi takriban 1000. Taarifa iliyotolewa na serikali ya Afrika Kusini ilidai kutokea vifo 23 pekee vya wanafunzi katika tukio hilo. Jamii nyingi za watu weupe nchini Afrika Kusini hazikufurahishwa na zilichukizwa sana na jambo hilo. Siku moja baada ya mauaji ya Soweto, takribani wanafunzi 400 weupe kutoka chuo kikuu cha Witwatersrand waliandamana katika jiji la Johannesburg kupinga mauaji hayo, huku wafanyakazi weusi wakiondoka katika maeneo yao ya kazi katika jiji la Johannesburg na kuweza kuungana nao. Migomo na maandamano yalitokea katika miji yote ambayo inakaliwa na watu weusi inayopatikana karibu na majiji makubwa. Mauaji ya Soweto yalipelekea nchi ya Afrika Kusini kukosa utulivu wa kipindi kirefu sana. Makundi mengine ya wanafunzi yalianzisha maandamano makubwa sana katika maeneo mengine kama vile Thembisa na Kagiso, ambayo yalipelekea kuongezeka kwa vifo vingi na majeruhi pia. Majengo ya utawala na kumbukumbu ya chuo kikuu cha Zululand yalichomwa moto na kupelekea vifo vya watu 33 katika mji wa Port Elizabeth mwezi August. Katika jiji la Cape Town, inakadiriwa zaidi ya watu 92 walifariki dunia kati ya mwezi Agosti na Septemba, vifo ambavyo vinaaminika kuchagizwa na tukio la Soweto. Tukio la Soweto linakadiriwa kupelekea takriban vifo 700, huku wengi wao wakiwa ni wanafunzi. Mauaji ya Soweto yalikuwa ya kutisha sana na ya kinyama kweli kweli. Mauaji haya yalipelekea kuongezeka kwa changamoto nyingi sana katika serikali ya makaburu. Tukio la Soweto lilipelekea serikali ya makaburu kutengwa zaidi duniani na katika jumuiya nyingi za kimataifa. Ndani ya nchi ya Afrika Kusini, mauaji haya yalipelekea kuongezeka kwa fujo, machafuko, migomo na vurugu za mara kwa mara ambazo zilidhoofisha sana serikali. Hali ya uchumi katika majiji makubwa na miji kama Soweto iliendelea kuwa ngumu zaidi. Sarafu ya Afrika Kusini Rand ilishuka thamani kwa kasi sana, na nchi ikaingia katika mdororo mkubwa sana wa kiuchumi. Mauaji ya Soweto yaliibua hisia na hasira nyingi duniani. Picha za wanafunzi wakishambuliwa na askari polisi zilisambaa duniani kote. Picha maarufu iliyopigwa na mpiga picha Sam Nzima ikimuonyesha mtoto Hector Peterson aliyeuawa na askari polisi akiwa amebebwa na mwanafunzi mwenzake Mbusia Mahubo akikimbia sambamba na dada yake Hector, iliibua hisia kali sana na hasira nyingi duniani na kupelekea serikali ya kibaguzi ya makaburu kulaaniwa vikali duniani kote. Baada ya tukio la Soweto, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likapitisha maazimio 392, maazimio ambayo yalilaani vikali tukio hilo na kuilaani vikali serikali ya kibaguzi ya Afrika Kusini. Viongozi wa ANC waliokuwa wamekimbilia uhamishoni walilaani vikali mauaji ya Soweto na kuziomba jumuiya za kimataifa kuitenga zaidi na kuiwekea vikwazo vya kiuchumi serikali ya kibaguzi ya makaburu. Mauaji ya Soweto yalisimuliwa kupitia filamu ya mwaka 1987 Cry Freedom sambamba na filamu maarufu ya Sarafina ya mwaka 1992. Wanamuziki kama vile Masekela pamoja na Miriam Makeba waliachia wimbo wa Soweto Blues kulaani mauaji ya Soweto. Mwaka 2002 makumbusho aliyopewa jina la mtoto Hector Peterson yalianzishwa karibu na eneo ambalo alipigwa risasi na kufariki katika mji wa Soweto, ikiwa kama ni kumbukumbu ya tukio la mauaji ya Soweto ya Juni 16 mwaka 1976. Na huu ndiyo mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji anaitwa Eric Thomas.
Na msimulizi ni Volda bin Baijuka.